Natamani kuzungumza nanyi ukizingatia kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha, tuna mdahalo mkubwa kabisa, mdahalo wa kiimani, mdahalo wa kielimu, mdahalo unaokwenda kutafakari na kuchambua maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mdahalo huu utakuwa unahusisha wasemaji kutoka pande mbili. Mimi Dr. Sule kutoka Tanzania na ndugu yangu Mchungaji Ndacha kutoka nchini Kenya. Na ikumbukwe Mchungaji Ndacha amesoma theolojia Marekani, mmoja kati ya viongozi wasomi wa dini ya Kikristo. Sijui mnanielewa vizuri haya maneno? Ni mmoja kati ya viongozi wasomi katika dini ya Kikristo. Na mdahalo huu kwa upande wa Waislamu nitauwakilisha mimi, kwa upande wa wasio Waislamu kwa maana ya Wakristo atauwakilisha Pasta Ndacha. Inshallah mimi nitakuwa na wahadhiri wenzangu nyuma yangu, tutakwenda pamoja katika benchi, lakini msemaji kwa upande wa Waislamu nitakuwa mimi. Tuseme inshallah. Wako watu waliniuliza maswali, Dokta, mbona wahadhiri wengine hawataji kuwepo katika huu mdahalo? Hatumsikii Mazinge, Shafi, hatumsikii Kinyogoli na wahadhiri wengine. Kwa nini? Nataka nikuambieni kitu. Midahalo ya kitaalamu inakuwa na watu wawili tu. Ili mnatakiwa kwanza mlijue. Mdahalo wowote wa kisomi unafanywa na watu wangapi? Wawili tu. Kama ni Mbudha na Muislamu, Mkristo na Mkomfos, Muhindu na Mtao, Mshinto na Muislamu, Muhindu, hivyo. Yani mdahalo wowote duniani. Leo nenda kaangalie midahalo inayofanywa duniani. Dr. Zakir Naik akifanya mdahalo na pasta yoyote duniani anakuwa peke yake. Marehemu Ahmed Deedat akifanya mdahalo wowote anafanya peke yake. Dr. Khalid Yasini akifanya mdahalo wowote anakuwa peke yake. Midahalo ya kisomi ni watu wangapi? Mdahalo huwa haui na wasemaji 50, huku 8, huku 7. Huo sio mdahalo wa kitaalamu. Sasa kwa mara ya kwanza Tanzania mnaenda kushuhudia mdahalo wa kitaalamu, tuseme inshallah. Na mdahalo, ukitaka kuitetea dini lazima kwanza ujue historia. Ukitaka kuitetea dini ujue historia. Mimi naenda kuutetea Uislamu kwanza na confidence. Naenda kuutetea Uislamu hali ya kuwa najiamini, na confidence. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, naenda kuitetea haki. Uislamu unajitetea, hauhitaji kutetewa. Na kwa sababu kinachotakiwa ni mimi kuweka kumbukumbu tu, basi Uislamu utakwenda kujitetea, na kwa mara ya kwanza mtaenda kushuhudia namna Uislamu utakavyothibitishwa kwamba ndiyo dini ya haki duniani, kwa sababu mada zitakuwa mbili. Mada zitakuwa ngapi? Mbili. Mada ya kwanza tutajadili Biblia na Qur'ani, kipi kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. Mada ya pili tutakwenda kujadili Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa mada hizo tena zinahitaji kundi hizo. Nipeni tu nafasi nikakuonyesheni maajabu ya Mungu, na inshallah kuanzia kesho kutwa panapo majaliwa Tanzania kuna kitu mtakiona cha mabadiliko, tuseme inshallah. Kwa nini? Kwa sababu tunakwenda kufanya mdahalo wa kielimu. Qur'ani kitabu pekee chenye uwezo wa kukidhi haja za mwanadamu physically and spiritually. Qur'ani inajitetea. Qur'ani ndiyo kitabu pekee kinajitetea chenyewe. Qur'ani ina uwezo wa kuisema na kujisemea yenyewe kuwa yenyewe inaitwa nini? Qur'ani.
Aya hizo ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani zipo, zinaonyesha Qur'ani inajitetea yenyewe kwamba ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. Mimi ni mwanatheolojia, nimesoma historia za dini 100 kati ya dini 10,000 zilizopo duniani, Ukristo ukiwemo, na ujua na madhehebu yake, umeanzishwa lini, mwaka gani, nchi gani, na kila dhehebu najua nani kaanzisha nchi gani, mwaka gani, walikuwa watu wangapi, hilo nalijua. From Genesis to Revelation, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia hakuna aya imetamka neno Biblia. Sijui mnanielewa? Kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, vitabu 66 vya Kiprotestanti au 72 vya Roman Catholic, hakuna aya ndani ya Biblia imeitaja neno Biblia, haipo. Sasa unateteaje kitu ambacho chenyewe hakijijui jina lake? Wewe ukiitwa Juma unaitika kwa sababu unajijua wewe ni nani. Sasa kama hujui Juma na huitiki, wewe sio Juma. Watu watakuteteaje wewe Juma mwenyewe huwezi kuitika jina lako? Kwa hiyo tunakwenda kuonyesha maajabu ya Mwenyezi Mungu, Uislamu unaenda kung'aa. Tuseme inshallah. Na mdahalo huu kuanzia leo, yuko Muislamu mmoja kanipigia simu asubuhi kutoka Uingereza. Anambia Dr. Sule, yani idadi yoyote ya viti itakayotakiwa mimi nitailipia. Na thubutu kusema hapa kwamba mdahalo huu kuanzia leo ni free. Yani yuko mtu hata mkija 2000, ye viti vyote atalipa, anataka kuona tu kwa mara ya kwanza mchungaji Ndacha anakaa, na biidhnillah atakaa. Wewe si ushawahi kusikia midahalo? Na wewe mimi nakuamini, kuna wakati unasema unajua tulisikia midahalo, tulisikia. Usipate tabu, utakwenda kumsikia Dr. Sule wa miaka ya 90. Sijasahau. Sijasahau, najua ninachokifanya. Wallahi nakuapieni Waislamu, nitakachokwenda kukifanya nitaandika historia katika maisha yangu yote mpaka nakufa. Uislamu utaonyesha uwezo mkubwa wa kujitetea biidhnillah. Ninachotaka ni sapoti yenu, asibakie Muislamu nyumbani kesho. Tunafanyia wapi? Utafanyika katika viwanja vya Sabasaba, viwanja vya maonesho Sabasaba. We kesho asubuhi njoo, beba na familia yako, beba na wajukuu, wafanyakazi wote nyumbani kesho komba njoo nao. Na ukitoka hapa nenda kampigie simu kila unayemjua abebe familia yake, twendeni tukaushangilie Uislamu. Si mnanielewa? Mmenielewa? Mjanielewa? Wangapi wanasema kesho watakuwa mashabiki wa Mtume Muhammad? Mkono juu. Shabiki wa Allah na Mtume Muhammad kesho nataka kuwaona katika viwanja vya Sabasaba pale Mtoni, wilaya ya Temeke. Kila kitu kimeshakaa sawa. Asubuhi leo nilikuwa napokea simu Sheikh Othman. Yuko Muislamu mmoja Uingereza, anasema viti 500 ndo vitu gani? Mimi nitanunua viti vyote, wewe peleka hata watu 2000. Alafu wewe nipigie hesabu tu, mimi nitawalipa wenye viti vyao hapo hapo kwenye mkutano. Hii inamaanisha nini? Watu wana mapenzi na dini yao. Kama yuko mtu Uingereza anaweza kununua viti idadi yoyote, wewe unaona shida gani kupanda daladala 500 kuja kutetea Uislamu wako? Wewe unaona shida gani kesho kufunga kwa muda biashara yako ukamwambia Mungu, ya Rabbi, leo nafunga biashara yangu na kwenda kushiriki jambo la dini? Hakuna jihadi nyingine duniani iliyobaki isipokuwa hii ya kuutangaza Uislamu. Na mimi sina muda wa kusema kala Allahu Taala, wala sisimami kutoa mawaidha, naenda tu kusapoti kazi ya dini, nikatie takibira pale ambako pointi ya Uislamu itagonga. Wewe ukaje tu useme takbir, Allahu Akbar, kesi kazi yako hiyo tu. Narudia tena, akipenda Mwenyezi Mungu kesho asibaki mtu nyumbani. Na nyinyi watu wa Masjidi Songea ndio muwe watu wa kutoa taarifa kufika katika jambo hili. Na nitumie tu nafasi hii kuzungumza na vyombo vya habari vilivyopo mbele yangu kwamba kadiri utakavyosikia tangazo hili, mjulishe mwenzako Dar es Salaam kesho tukajazane katika viwanja vya Sabasaba PTA pale maeneo ya maeneo ya Sabasaba Kurasini pale, Biidhnillahi taala tunakwenda kufanya mdahalo wa kielimu. Bahati nzuri Pasta Ndacha ameshafika, na jana nilikuwa naye kwenye interview ya mwisho. Unajua hata maboksa mkitaka kupigana kuna ile siku ya kupima uzito ile, alafu mnapigana tambo kidogo. Mimi nilimwambia maneno tu, jiandae. Yaani kama hujajiandaa kesho unakwenda kuliangusha kanisa kwa mara ya kwanza. Kanambia mimi nakupa muda siku 3 hizi ujiandae. Mimi nataka kujiandaa siku 3. Waislamu, hii dini tamu sana. Yaani ukitaka kujua kwamba Uislamu anautetea Mola mwenyewe, Uislamu una hoja zilizo wazi, we subiri kesho ndo utakwenda kuona maajabu. Yaani kesho utaondoka kwenye eneo la tukio mnene kuliko semitela ya futi 40. Yaani utakuwa unatembea mpaka unakihisi kichwa kinataka kuanguka kwa namna Mungu anavyokupa heshima kutoka kwenye ule mdahalo. Na kesho tunaanza na mada ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu? Alafu nitampa maamuzi. Tujadili Biblia na Qur'ani peke yake au tujadili na vitabu vinavyozungumzia Uislamu na Ukristo katika kuijadili Biblia na Qur'ani. Atakapotaka nitapita naye. Atakapotaka nitapita naye.